Leo kidogo tumechelewa kuianzisha. Ilikuwa tu ni issue za technical kidogo, lakini tumeshazisort. Nafikiri leo kwa upande wangu mimi nitawapitisha katika kipengele ambacho kinaitwa typography. Kama tulivyozungumza awali kwenye ile tangazo, lengo hasa ni kuboresha flyer zetu na kuwa na uniform kwenye flyer zetu kwa ujumla, na ikiwemo na elements zingine za design, kwa mfano kama videos na nini, zote zinatumia elements za design ambazo ni zile zile tulizozizoea. Kwa hiyo lengo hasa hapa sio kufundisha in such, lakini ni kupeana zile principle ambazo at least kama designer ukiweza kuzifuata unaweza ukatengeneza kitu ambacho ni kizuri.
Unasema
Nasikika vizuri?
Eh.
Yani lengo, unajua unaweza ukawa creative, lakini kama haujazifahamu zile standard au principle fulani, unaweza ukajikuta una creative design lakini ukawa unakwama kwenye kutengeneza design ambayo ina look professional.
Niko sawa. Eh,
Sawa eh? Kwa hiyo leo mimi nitawapitisha kwenye
Pastori, mute again.
neno lime. Naam mkuu.
Endelea, kuna mtu alikuwa anaongea hapo tumeunmute. Endelea.
Okay.
Nafanya
Kama tunavyoona hapa. Naam.
fanya slide show.
Okay. Kama tunavyoona hapo, kuna hili neno hapo typography. Kwamba neno la kwanza ni typo, lakini la pili ni graphy. Lakini hili limejumuishwa kwa sababu ya definition inasema kwamba typography ni namna ya kutumia typeface au font tuseme kudeliver visual look, yani sawa, yani kama una communicate na mtu kwa kutumia typeface, sawa eh? Kwa mfano hizi fonts tunaziona ABC mpaka Z tunaweza kuzitumia kutengeneza sentence na vitu kama hivyo, lakini tunaweza kudeliver message kwa kutumia hivi vitu, lakini kwa kuwa creative kwenye kuzitumia. Kwa mfano kama unavyoona hii font inavyosomeka hapa ni typography, lakini the way nilivyoiweka inakuwa appealing kidogo kuliko ningeandika neno typography peke yake. Kwa hiyo hii ni namna ya communicate visually kwa kutumia typeface, sawa eh? Kwa hiyo namna gani tunaweza kuzitumia hizi fonti ili kuweza kufanya hiyo visual representation ya information ambayo unataka kuideliver kwa watu. Kwa hiyo imeanza hapo na definition tu ambayo ni simple, sawa eh? Kwanza, in essence typography is the art of arranging letters and text in a way that makes the copy legible, clear, visually appealing to the reader. Umeona eh? Kwa hiyo hicho cha mwisho kinasema visually appealing to the reader. Yaani kivutie kwa mtu, sio tu text kama text kama zilivyo kwenye document, ila uzitengeneze kwa namna ambayo zinavutia mtu kuitizama. Lakini hata kama tukiangalia hii page kwa haraka haraka, ukiangalia hii page it looks yani simple, lakini ukiangalia iko sleek, yani inavutia fulani hivi, imesettle.
Slide kwangu hazijaenda mbele, sijui kama ni kwangu tu ama kila mtu ndo anaona hivi. Bado nipo kwenye ile front page.
Yani kweli
Nimehamisha. Kuna mwingine
Pastori, fanya slide show alafu pia slide zako hazimove.
nimeweka slideshow kwangu, lakini sijajua kama kwenu zinaonekana.
Haionekani na haimove.
Mara nime click hapa slideshow nikajua zikishare zinaenda paka kwenye.
Embu ondoa share screen alafu share upya.
Haya.
Yes. Hapa sasa ni njia nyingine tunakulia. Unanyoka moja kwa moja, Na kibao cha maji hapo.
Hapo inaonekana?
Hapo sawa.
Ah, okay. Kwa kama tunavyoiona hapo mara ya kwanza hapo nimesema kwamba ukiangalia hii page tu kwa haraka haraka unaiona iko well organized. Au kabla sijaendelea, kwa watu ambao mnanisikiliza, hii page kwa haraka haraka ukiangalia ikoje? Hello? Kwa mtu yote ambaye anaweza akajibu atakasema kwamba inaonekanaje? Either iko cluttered au iko simple, ukiangalia kwenye macho yako inakudisturb in any way, yani ikoje?
Iko vizuri mzee, iko vizuri.
Okay. Kwa hiyo maana yake hapa sijatumia, nimetumia graphics element kama mbili, nimetumia tu color, nimetumia kama tatu, shape, nimetumia color lakini na typography kama mnavyoiona hapo, ingawa pia nimetumia image huko nyuma, lakini kinachoapia sana kwenye macho ni muonekano wote kwa ujumla. Kwa hiyo kinachokufanya kwanza uweze kudeliver artwork yako lazima iweze kuretain yule msomaji. Yaani kwa mfano umetua hapa kwenye hii page, si ndio? Cha kwanza kabisa kinachokufanya wewe ukae kwenye hii page ni muonekano mzuri. Unaona? Kwa kama page haina muonekano mzuri tu itakufanya usiretain yule mtu kuendelea kuiangalia ile artwork yako. Kwa hiyo namna ilivyokuwa properly ilivyokuwa designed ni kwamba ilitazama pia hierarchy, ingawa pia hierarchy ni kitu kingine ambacho mwenzangu atakuja kukifundisha siku nyingine. Mimi nime base na typography, lakini hata ukiangalia hapa kuna some hierarchy. Sawa eh? Unaona kabisa kuna, ukiangalia tu kwa mara ya kwanza, sawa, itakuwa iko visually appealing, lakini heading inaonekana ndio ya kwanza kuisoma. Yaani mara ya kwanza kabisa utaanza kusoma typography. Yaani utaanzia top to the bottom. Lakini unaweza ukaangalia, ukiangalia hii picha, cha kwanza kitakuwa ni typography, lakini cha pili hakitakuwa ni haya maneno in essence. Cha pili kitaonekana ni haya maneno optimizing typography is optimizing readability, accessibility, usability and overall graphic balance. User atavutiwa na hichi cha pili hapa kilichoandikwa optimize typography cha chini. Alafu then content hapa ambayo inasema in essence of typography is the art of arranging letters and text in a way that makes the copy legible, clear and visually appealing to the reader. Kwa hiyo umeona flow ya hii content ilivyo hapa. User ameanza na top, akaja chini hapa kwa sababu kuna hii color ya kijani imemvutia na maneno ya njano, atayasoma, lakini kwa vile amekaa hapa sana, kwa ile retention itamfanya asome na haya maneno katikati hapa. Lakini hii ndo namna ambavyo inaweza ikatumika kwamba kufanya yani copy iwe legible, iwe clear na visual appealing, ndo namna nzuri ya kutumia typography. Lakini pia inafanya design na kuwa balanced. Sawa eh? Naingia kwenye hii slide nyingine hapa sasa, nitakuwa naelezea hizi principle za kutumia typography. Sawa eh? Kwanza hapa tunasema there isn't one strict set of rules that apply in every case. However, there are several things you can do to make sure the typography is honoring the content and improving readability. Naposema principle, simaanishi kwamba kila kitu nikikwambia hapa kita apply in every design ambayo utaifanya. Hapana. Ila na ndio maana hapa nikasema kuna kamsemo kanasema one size cannot fit all. Maana yake nini? Kwamba simaanishi kwamba hii principle nitayokupa hapa basi utaiapply kwenye every design ya ambayo unaifanya, ila at least itakupa some guidance kutengeneza kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu sometimes pia wanasema rules zipo, si ndio? Kwa sometimes unaweza ukavunja sheria kwa sababu ya create some art. Lakini hizi principle ukizifuata utakuwa far way better kwenye kutengeneza standard design. Kwa principle namba 1 inasema ni keep the number of fonts used at a minimum. Sawa eh? Tumia font chache kwenye artwork yako. Kwa mfano umeambiwa utengeneze flyer Ukapewa maneno na nini, kwa sababu lazima tutakuwa tuna maneno, sawa eh? Ambayo tunazungumzia typography leo. Make sure unapotengeneza kama ni heading ama ni body au ni subheading, make sure unatumia fonti moja. Usipende kutumia fonti aina mbili kwenye artwork moja, sawa eh? Unless kama unatumia fonti mbili kwenye artwork moja, make sure zinakuwa harmonized, yani kwamba zina complement each other. Usio ukatumia typeface fulani ambayo labda ni let's say ni unatumia Open Sans, si ndio eh? Alafu unatumia sans serif, alafu unatumia sans peke yake. Nikisema sans na Open Sans, yani sans serif na sans peke yake. Sans ina maana kama hii hapa. Mbona hii heading inasema "Keep the number of fonts used at the minimum"? Hii ni sans, sio serif. Nikisema serif maana yake fonti zake zinakuwa zina mikia kama tunavyoona New Times Roman, ile ni serif font, ni jamii tofauti. Kwa hiyo huwezi ukazichanganya hizi mbili wakati mmoja. Na mara nyingi wakati wa design ambazo mara nyingi tunatumia font nani text chache na picha, tunapenda kutumia sans sana kuliko serif. Serif mara nyingi zinatumika kwenye magazeti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, hii font ya kwanza hii inasema font 1, hii ni typeface tofauti, hii ya pili ni tofauti na hii ya tatu ni tofauti. Na ukiziangalia haziendani kwa pamoja. Kwa hiyo hizi ukizitumia kwenye design yako, lazima design yako itaonekana mbovu kwa sababu hazi complement each other. Mara nyingi ukiwa umejenga uzoefu ndio unaweza ukaanza kutumia typeface mbili kwenye design moja na design yako ikawa nzuri. Inahitaji kidogo uwe na experience kidogo, lakini you will be safe most of the time ukitumia fonti moja. Kwa hiyo rule number 2 au principle number ya pili ni choose the proper font size. Mara nyingi unakuta mtu anatengeneza artwork lakini wakati anaanza hajajua hata ataenda na font size kiasi gani. Kwa hiyo unajikuta kila size ya artwork ina fonti zake. Kama unatumia A4, inawezekana fonti zikaenda labda kwa ukubwa wa kiasi fulani. Unaweza ukawa una print labda bango, sawa eh? Lina ratio labda lina vipimo fulani, labda sentimita labda 200 kwa 150, sawa eh? Lazima kuwe na ratio za font ambazo utakuwa unazitumia kwenye hiyo artwork yako. Lakini mara nyingi unatakiwa na ratio ya font pamoja na size ya hiyo artwork yako, na mpishano wa hizo fonti unatakiwa uendane kwa hizo ratio. Kwa mfano kama tunavyoona hapa, hii principle namba 2 wote mnaiona eh? Hello?
Ndiyo, tunaiona.
Okay. Kwa mfano kuna kipindi unaweza ukawa unaambiwa labda udesign labda let's say labda mobile application interface au labda web application, sawa eh?
Naiona.
Kwa hiyo kabla haujaanza kufanya yote hayo inabidi uwe na principle kwamba body, labda text ambazo ziko kwenye body zitakiwa ziwe na ukubwa gani, kwenye subheadings zitakiwa ziwe na ukubwa kiasi gani, call to action kuwe na font kiasi gani, kwenye buttons kuwe na font kiasi gani, sawa eh? Na links kuwe na font kiasi gani. Zote hizo unatakiwa keep in mind wakati unaandaa design yako. Hata kama ni flyer, flyer lazima iwe na heading, labda iwe na subheading na content ndani yake, lakini pia kuwe na kama vi links vidogo vidogo. Kwa hiyo unaweza ukaamua labda text ya chini kabisa kwenye artwork yako labda iwe font labda 12, sawa. Hiyo ndio font ambayo ni ndogo. Kwa hiyo kama ni caption labda ndio ndogo, sawa eh? Alafu unakuja body, unaweza ukasema kwamba na hama ila nitaongeza labda pixel 2. Kwa hiyo unatoka kwenye pixel 12 unaenda kwenye 14 ambayo itakuwa ni body, sawa eh? Lakini pia unaweza ukatofautisha, kuna body page moja inaweza ikawa ina different body. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukatumia ukawa na body labda variation kama mbili. Kwa hiyo body ya kwanza ikawa na pixel 14, nyingine ikawa labda na 13, it depend kama ni body. Lakini baada ya hapo kama unavuka unaenda subheading, unavuka pixel mbili mbili. It depends sasa na wewe utaamuaje, either wewe unavuka mbili mbili au pixel nne nne hivyo. Kwa hiyo ile pixel ya mwisho ambayo utaivuka ndio itakuwa kubwa kuliko zote, ndio itakuwa imebeba ile heading kubwa. Kwa hiyo ukienda kwa hizi ratio utajikuta hata ile artwork yako itakuwa iko consistent across, kwa sababu itakuwa imeenda na hizo ratio ambazo zitakuwa zinakuguide baada ya kuwa umezipanga. Ndio maana kama ukiona hapa unaweza ukaandaa mkeka chako pembeni ukasema display utatumia font hii hapa, display labda utatumia hii hapa. Kwa hizi ukishakuwa nazo wakati unatengeneza kama ni mobile application design au utakuwa consistency kwenye hizo typefaces. Kwa nafikiri kwa hapo kwa hii nimeeleweka. Sijui kama kuna mtu ambaye ana swali kwa hapo hivi. Okay, kama hamna naweza nikaendelea na principle ya tatu. Principle ya tatu inasema ni justify left and mind the gap. Sawa eh? Mara nyingi unakuta mtu ana design fulani ina space sawa, alafu anatakiwa ajaze maneno katikati. Sawa eh? Mara nyingi mtu anapenda aweke center. Sawa eh? Ili yale maneno yake labda yapendeze kulingana na heading labda alivyoiweka, labda heading ameiweka center, basi anataka na maneno yake labda akae center. Sasa kama hayo maneno yatakuwa ni mengi, mara nyingi ukiweka center sio preferable, yani design yako itakuwa haiko, doesn't look natural. Sawa eh? Kwa hiyo nasema kwa namna gani nasema kwamba haitakuwa natural? Kwa sababu mara nyingi by nature binadamu anasoma from top left to right, si ndio eh? Alafu anaelekea bottom, sawa eh? Maana yake akiwa anasoma anataka akimaliza sentensi mpaka mwisho asipate shida kwamba hii sentensi inayofuata inaanzia wapi. Kwa hiyo kama haya maneno yako yamekuwa justified center namna hii, itamchanganya reader wakati anasoma, kwa sababu ukiangalia hii ya pili hapa inaonyesha kabisa consistent kwamba reader akimaliza sentence ya juu kuna edge ambayo inamuonyesha kwamba hapa ndo mwanzo wa sentence. Sawa eh? Lakini hata pia overall ukiangalia ina look natural, yani kidogo inakuwa inapendeza zaidi kuliko kuonekana ikiwa center kama ilivyoonekana hapa. Mara nyingi kuzialign left. Hata kama ile gap unaliona kama unaona kama sio litaacha gap, no. Yani hata ukiangalia document, the one that look natural ni hii ya upande wa kulia. Okay, tunaelekea kwenye principle ya nne. Choose the typeface that works well in various size. So sometimes unakuta mara nyingi designer wengi akisha install Adobe au labda Photoshop anatumia fonti zilizoko kwenye PC yake, yaani zile fonti zilizoko pale ndo anazitumia zile zile, lakini kuna variety of fonts, yani fonts ziko nyingi sana, alafu nyingi ziko open source. Kuna za kulipia na kuna ambazo unaweza ukazitumia mwenyewe kwa issue zako binafsi. Mara nyingi tunapenda kutumia Google Font. Google Font, Google ana font ambazo ziko free, ambazo ziko nyingi mno, variety of fonts. Kwa hiyo ukienda pale unaweza uka download package unayotaka, font family unayotaka, alafu utainstall kwenye PC yako, then utakuwa unaipata. Hata kama ukiamua kuitumia kwenye Word, unaweza ukaitumia vile vile. Ndio maana mara nyingi unaweza ukatengeneza document yako vizuri na typeface fulani, lakini mtu akaenda kaifungua kwenye PC yake akawa hana hizo font, ile design yako kuna namna ulivyokuwa umepanga kulingana na zile font, ukajikuta ile design imeharibika kwa sababu tu imedetect hakuna fonti ulizotumia kwenye PC yake, kwa hiyo ikawa changamoto. Kwa hiyo wakati una design, angalia font ambayo ina variety of looks. Kwa mfano, kuna hii font nimetolea mfano hapa inaitwa Roboto, sawa eh? Hii ina size tofauti. Kwa maana gani? Ina mwandiko ambao ni mwembamba sana, ina mwandiko ambao sio mwembamba sana, alafu kuna mnene, alafu kuna mnene, alafu kuna mnene sana, sawa eh? Maana yake nini? Hii inakupa variety ya kuitumia, variety of yani kwa mfano hii document ukiangalia kuna hapa juu kuna boldness kubwa ambayo ni heading, Lakini ukiangalia hapa katikati haya maneno sio bold, na ukiangalia hata haya maneno ambayo nimeandika hapa font 1 2 3 4 yana variety. Hata ukiangalia document ina looks good. Hata ukiangalia hapa pembeni ya kunakuwa tena kuna bold, alafu chini labda kunakuwa kuna script typeface hapo chini. Kwa hiyo inakupa namna gani ambavyo sio lazima utumie font tofauti, ila font moja inakuwa ina variety, inakuwa ina variety of looks, kwa maana ya kwamba hata kama unaitumia kwenye mobile, kwenye phone inakuwa bado ni readable. Kwa mfano hii font ambayo unaiona hapa chini imeandikwa font 3. Hii font ikiwa bold namna hii huwezi ukaitumia kwenye maneno madogo kwa sababu haitakuwa readable. Hata hii font ukaitumia kwenye paragraph mara nyingi sio rafiki kwa mtu kuisoma. Lakini hizi font ambazo ni nyembamba alafu hata zikiwa ndogo ni rahisi mtu kufanyaje kuzisoma, lakini zina introduce hiyo variety kwenye design yako. Kwa hiyo unaweza kuwa na bold head alafu ukawa na thin subhead alafu na content ikawa labda ina ka heading pia kwenye boldness kidogo, alafu content yako pia ikawa thin. Kwa hiyo variety unajikuta umetengeneza kitu ambacho kinakuwa visually appealing kwenye macho ya msomaji au mwangaliaji. Kwa hiyo ndo na nikatoa mfano hapa, kuna Roboto, kuna Raleway, kuna Montserrat, kuna Lato etc. Kwa hiyo hizi ni fonti ambazo zina variety of, kuna hizo nyembamba, nene nene sana. Sawa? Lakini pia una avoid sana kutumia hichi hapa nimeandika avoid cursive script font, lakini ukiangalia kwa haraka haraka hapo hii column ya tatu hapa, usipoangalia kwa umakini huwezi ukajua kimeandikwa kitu gani, mpaka ufocus sana ndio unaweza kuona kimeandikwa avoid cursive script font. Kwa maana yake nini? Usipende kutumia sana hizi font kwa sababu sio readable sana. Kwa hiyo pendelea kuzitumia kwenye playful design, yani kwenye design ambazo labda ni kama ni bidhaa labda za watoto, yani vitu ambavyo ni playful manner. Usipende kuitumia kwenye vitu ambavyo ni serious. Or sometimes wakati una design unaweza ukajua kwamba hii ni preferable kuitumia hapa au hii inatakiwa nitumie font ya namna hii. Kwa hiyo unatakiwa ujue na una design kwa mtu gani. Okay, principle number 5 inasema use fonts with distinguishable letters. Kuna fonti ambazo ukiangalia unaweza ukaangalia paragraph alafu kuna neno moja, kwa mfano kama hili, huwezi kugundua kwamba hizi ni I tatu au ni L, yani huwezi kujua ni zina mislead. Kwa hiyo pendelea kutumia fonti ambazo zina distinguish, inajieleza kabisa, haina haja ya kuexplain sana. Na kuna variety of fonts. Nafikiri tutaelezana kwenye issue ya resources. Tukija kwenye issue ya resources tutakuja kueleza namna gani unaweza kupata font wapi nzuri, sawa, na ukawa inspired wapi na vitu kama hivyo. Nafikiri hilo darasa litakuwa ni lingine. Kuja kwenye namba 6 hapa inasema limit line length. Unaweza kukuta document unaitengeneza lakini unajikuta paragraph yako au line yako moja ya sentence inakuwa ina maneno mengi sana. Sawa? Kwa hiyo mara nyingi wana prefer maneno 45 mpaka 90 ukiondoa space. Sijui kama hapo nimeeleka. Yaani namaanisha ukihesabu yale maneno yako neno moja moja, lakini ukiacha space yawe katikati nini, yasimchoshe msomaji, kwa sababu msomaji akisoma sana line ikishakuwa ndefu itampoteza wakati anarudi kwenye kusoma hii aya ya pili, itampa shida. Kwa hiyo kama hapa nilivyoona kuna too narrow, ni mafupi sana, kuna ideal range kama unavyoona, alafu kuna too wide. Sasa hii ni marefu sana kiasi kwamba hata msomaji hawezi kuchukua muda mrefu bila kuchoka. Kwa hiyo hichi ni kama cheat sheet ambacho kinaweza kukuguide kwamba wapi utakuwa na too long text na wapi utakuwa na too short text.
Nafikiri nitatuma hii document kwa ajili ya kuipitia baadaye ukiwa na muda unaweza ukasoma zaidi. Okay, tukiingia kwenye principle namba 7, nasema avoid all caps. Sasa unakuta mtu ametengeneza flyer, alafu kwenye body pale ameweka font zote kubwa. Sometimes huku kwa mfano kama huku kazi zetu za huku serikalini, mara nyingi unakuta sometimes message ni ndefu na unakuta sometimes haipunguziki, au ukiipunguza inaondoa meaning ya ile message ambayo unatakiwa mwananchi kupewa. Kwa hiyo unajikuta sasa unakuta mtu kwenye design yake ametengeneza body lakini font zote ni kubwa. Sio mbaya, ina deliver message lakini sio good kwenye macho ya msomaji. Sawa eh? Kwa hiyo kama tunavyoona hapo, all caps text, meaning text with all the letters capitalized, is fine in context that don't involve reading, such as acronyms and logos. But it's better to avoid all caps when your message involve reading. Kwa hiyo kama mtu wako atahitajika kusoma hiyo flyer yako, whatever, kama ni flyer au ni brochure, usipende kutumia maneno ambayo ni capitalized. Kama tukisoma hapa inasema capitalized full paragraph is bad. This is even harder to read when it's boldened. Sawa? Alafu hapa akakwambia mwishoni akakuuliza, are you having fun reading this? Wewe mwenyewe unaweza ukajaribisha kusoma alafu ukaona kwamba are you having fun or not. Kwa hiyo hii ndo principle nyingine, usipende kutumia fonti kubwa, especially sehemu ambazo zitamtaka mtu aisome. Yaani aisome kwa either kakao kama ka paragraph, at least tumia kwenye heading au subheading. Okay, principle namba 8 inasema don't minimize spacing between lines. Hii mara nyingi watu wengi hawaipay attention, lakini ukiangalia document mbili ambazo moja ina space na nyingine ambayo haina space, utagundua kwamba hii moja iko cluttered sana. Kwa mfano hapa chini ameonyesha sasa kuna spacing za aina mbili kwenye typography. Kuna leading space ambayo kwenye Word nahisi ni ile wanaita line spacing, lakini kwenye huku kwenye ulimwengu wa graphics mara nyingi wanaita leading. Sasa yenyewe ni kwamba tunaangalia text inapokaa, yani ile font yako inapokaa pale kupima ile distance, kama tukiangalia hapa hiyo line space, hata ukiangalia kwenye Photoshop hii sasa kama unatengeneza document ambayo ina paragraph au ina maneno mengi, sure font zinatofautiana, this is enough or not enough, unaweza kuziongeza. Kwa hiyo line space ni kitu cha msingi sana, especially nimezoea ni tracking ambayo ni kati ya karakta moja na karakta nyingine horizontally, lakini sawa eh? Hizi pia kila font ina tracking tofauti. Sawa, kuna font ambayo karakta zake zimesogeleana sana, lakini kuna ambazo zimeachana, lakini by default inamaanisha, lakini unaweza ukazicustomize wewe mwenyewe. Hizi software zinakupa uwezo wa kuziachanisha au kuzibananisha. It depend, sio principle kama nilivyosema mwanzoni, kwa sababu principle sometimes pia they are meant to be broken ili kutengeneza hiyo art ambayo unaitaka, lakini ukirely kwenye principle tu za kawaida, kama mtu unataka asome artwork yako, kama kuna text, make sure hizi text zimekaa umbali ambao kidogo ni standard, ambao kwenye Illustrator nafikiri wanaita kerning. Kama utakuwa unafuatilia tutorial wanaita kerning. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha space kati ya karakta moja na nyingine au the whole paragraph ukaziachanisha space zake kwa size fulani, labda pixel labda 1.2 na vitu kama hivyo. Turejea kwenye principle namba 9 ambayo ni ya mwisho, ambayo inasema Make sure your text has sufficient color contrast. Hichi ni kitu ambacho watu wengi wanafeli sana, kwa sababu watu wengine si, I don't know, labda ni color blind, lakini kiuhalisia tu haraka haraka, ukitaka uachieve high contrast kwenye design yako, kabla hujaangalia color harmonization na vitu kama hivyo, make sure your background kama ni lighter, sawa eh? Basi tumia darker version ya text, sawa eh? Ambayo kwa mfano hapa tunaona kuna background nyeupe, sawa eh? Ina shine, always light ina shine sana. Kwa hiyo on top of white make sure unatumia color ambayo iko settled. Kwa mfano mimi nimetumia green, lakini green sijatumia na shine kwa sababu green ziko nyingi, sawa eh? Green ziko kuna too many shades of greens. Kwa hiyo mimi nimetumia shade ambayo kidogo iko darker. Ndio maana ukiangalia hii heading inakuwa appealing na wala haikuumizi macho yako. Lakini ukiangalia kwa hapa chini, tunaona hii document ya ina angalia hapa, msomaji anapata shida sana kusoma kwa sababu background ni nyeupe, lakini still huyu hapa ametumia text ambazo pia bado ni hafifu, sawa eh? Kiasi kwamba bado si kama zinamezwa na background nyeupe, sawa. Lakini vivyo ukiangalia hapa chini ametumia background nyeusi ambayo ni dark, alafu text ametumia pia ambazo zimefifia. Kwa hiyo background imefifia, text nazo zimefifia. Mwisho wa siku haitakuwa na muonekano mzuri kwenye design yako. Kwa hapa kwa mfano kama ingekuwa ni mimi hapa, let's say kwenye white hapo unaweza ukaweka either black, unaweza ukaweka red, lakini red ambayo sio ile ambayo inawaka. Umeona eh? Kwa mfano hapo huwezi kuweka njano ambayo ni light, haiwezekani kwa sababu light njano ina shine sana na nyeupe pia ina shine. Lakini website ita achieve hiyo contrast unayotaka au vipi? Cha kufanya tu unachukua color code ambayo unaitumia kwenye background, alafu unachukua color code ambayo unaitumia kwenye foreground, unazipaste pale kwenye ile website, alafu yenyewe itakwambia hii contrast ratio yako imefaulu au imefeli. Itakupa pale kama ni asilimia, labda imefika asilimia 80 au 90. At least ikifika asilimia kama 70 unaweza ukasema contrast ratio yako iko sawa. Kwa hiyo hiyo ndo hizi principles nilikuwa nimeziandaa ni 9 ambazo ni more efficient kwenye masuala ya typography. Kama utazifuata you will never go wrong kwenye design yako yoyote ile. Lakini simaanishi kwamba every rule rules, it depend kama unataka kuachieve artwork ya namna gani. Kwa hiyo hapa kuna maswali naweza nikakaribisha, kwa sababu muda pia umesogea. Tuangalie kama tunaweza tukayajibu. Karibuni sana.
Labda Pastory, kwanza nikupongeze kwa presentation, very excellent na very articulate. Na labda tupeane kama dakika 20 ikifika saa 2:30 tufunge hii session, na good enough kwa sababu pia tumeirekodi, tutashare nao wenzetu ili waweze kuiona, alafu tunaweza tukapanga next time mtafanya nini, kwa sababu nadhani kwenye eneo hili kuna mambo kadhaa wa kadha ya kufanya.
Asante mkuu.
Inawezekana tutakuwa na session kama hizi 5 hivi au na zaidi, ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Kwa hiyo labda uendelee kuchukua maswali, alafu ikifika labda na nusu tutairisha, alafu tutafanya tena wakati mwingine.
Halo mkurugenzi, naona kama sauti yako imepotea.
Nasema kwa sababu tutakuwa na session kama hizi zaidi ya hata 5, tunaweza tukachukua maswali, ikifika labda kwenye saa 2:30 tutairisha, alafu tutapanga tena wakati mwingine.
Sawa.
Oh yeah.
Pastori, hongera kwa presentation nzuri mzee, uko vizuri sana.
Nashukuru mpenzi.
Multimedia inabidi iwe kitengo. Sasa
Ndio.
ya swali moja,
Ndio.
kuna hii pointi namba 9 sijui na ipi nyingine, lakini nitakachokizungumza kiko related sana kwenye sio flyer as such.
Ndio.
Kwa mfano tukiwa tunaandaa PPT,
Ndio.
kuna uandaaji wa PPT ambao una feel very comfortable with what you have prepared on your screen,
Ndio.
lakini unapokwenda kuproject wale wasomaji wa kwenye projector wanaanza kupata tabu, while kwenye screen yako everything looks cozy and comfortable. Shida ni nini? Labda kama inaweza kuwa linaangukia kwenye baadhi ya vitu ambavyo umevielezea.
Na ni hilo moja, kuna lingine umesema?
Hapana, hilo moja tu la kwenye PPT, kwenye screen yako pale unaona kila kitu kiko okay, ukienda ku project mambo yanakuwa sio vizuri tena.
Sawa. Nakaribisha na swali lingine, kama nikijibu nijibu mawili itakuwa vizuri zaidi. Hello team. Kuna swali lingine? Tuko participant karibia 20 hapa. Mwenye swali? Okay.
Binafsi sina.
Okay. Okay, kama hamna au kama kuna mtu ambaye anajiandaa naweza nikajibu swali la Mkurugenzi Melchiori. Nahisi unajua hizi design tunazozitengeneza, sawa eh? Tunazitengeneza at least tunajitahidi, tuna PC ambazo kidogo ni nzuri kiasi kwamba sio nzuri sana, lakini maisha zinaonyesha true color. Unajua issue inayotokea ni kwamba yule source, yule mtu anayedesign wa kwanza, kama alitengenezea kwenye screen ambayo haina ile true color, haionyeshi true color, kwa sababu screen zinatofautiana. Kuna screen ambazo zina color milioni 16, kuna ambazo zenye color zaidi ya milioni 16 na kuna zenye pungufu ya hapo. Kwa hiyo color reproduction ya kutokana na design uliyoitengeneza inatokana na device ambayo imekuwa beamed. Yaani maana yake kama unatumia projector kama haina hizo color reproduction, maana yake ile true color ambayo umeiona kwenye PC yako haina mbadilika, hapana, ile imekuwa viewed kwenye device ambayo haiko hizo wingi wa hizo color. Kwa hiyo hata kuproduce zile color unajikuta blue ya huku unaiona kwenye PC inawezekana kule imepoteza, labda imekuwa saturation nyingi au imepungua, sawa eh? Kwa sababu tu ya device ambayo inatumika, lakini sio kwamba design imebadilika, hapana. Lakini pia kama huyu mtu aliye design alitumia principle nzuri za kubwa, still kama hata hizi principles za color, na hizi color tutakuja kuzungumzia, mwenzangu Babia atakuja kuzungumzia color theory, ataonyesha kwa nini hata kama ingekuwa ni hiyo device ambayo inaonyesha color vibaya, kama ingekuwa imefuata hizi principles, basi design kwa muonekano, hapana, ile document action ya ile design ambayo ni source. Sijui kama nitakuwa nimejibu swali lako mkurugenzi.
Sawa, nadhani nimeelewa hapo kwamba shida ina sio Ile design yangu, rather it is the output kule za color.
Nice.
Sawa sawa.
Yeah. Okay, nakaribisha mwingine mwenye swali. Kuna wengine ambao hawana audio hapa.
Unasikia?
Unasikika?
Actually kwa kweli sina swali ila na kupongeza sana kwa kweli kwa hii kitu, kwa sababu kwa kweli kujengeana uwezo kwa kiasi hichi ni jambo zuri, japokuwa nimechelewa, nimepata tabu sana kuingia, nimefika tukiwa asante, tukiwa kama principle ya saba hivi, kwa hiyo sio mbaya, lakini nimesikia vizuri, naona kwa mwendo huu tutaenda vizuri.
Nashukuru. Pole sana.
Kwa hiyo tu langu.